Ambao amerejea, tumeona Hamisi Mpalu pata nafasi ya kuweza kuanza baada ya kurejea tu, kiufundi unaweza kaizungumzaje?
Asilimia karibu 75 ya timu kulikuwa na maingizo mapya. Nafikiri umeona Kasim Kitwana kwenye holding midfield, umemwona kwenye central defender pale Hamisi Mpayu, lakini pia umeona kwenye striking pale alikuwepo Fulzulu Maganga, alikuwepo Thomas Ndimbo, lakini pia baadaye akanyanyua akaja tena Michael Aidan. Kwa hiyo kulikuwa na maingizo mengi mapya leo, kwa tunajaribu kuangalia kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wetu walikuwa wameenda kozi. Unajua hii ni timu ya kijeshi. Kwa hiyo sasa hivi wamerudi, tumewaingiza kwenye dirisha dogo, wanakuja kwa ajili ya kuja kusaidia timu. Lakini kwa upande wa mchezo, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Kosa lilitugharimu kosa moja lile la kukaa nyuma kwa zile dakika 10 za mwanzo ambazo tulikuwa hakuwa mpango wetu, lakini wachezaji wenyewe nafikiri kama waliingia na hofu fulani hivi wamekaa nyuma, tukatengeneza kona ambayo ileta penalti. Baada ya hapo tukarudi kucheza katika momentum yetu, tumegeni, lakini bahati nzuri matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, lakini otherwise naridhika na namna kiwango cha wachezaji wangu walivyocheza.
Fulzul Maganga ni mshambuliaji mkongwe sana, amecheza ligi kuu akiwa na timu tofauti tofauti. Kuondoka kwa Kasim Shaibu Mayele kujiunga na kikosi cha Ken Gold, ameingia Fulzul Maganga, lakini bado leo imekuwa ni ngumu kuweza kupatikana bao. Unaweza ukaizungumzaje?
Tumeingiza striker watatu kuondoka Kasim, tumeingiza watatu, kuna Thomas Ndimbo, kuna Fulzul Maganga, kuna Omari Ramadhani Babatovu ambaye mechi ya juzi nafikiri ulimuona, lakini bado kwa sababu wao ni maingizo mapya, bado pale mbele hawajakaa sawa na wenzao, lakini naamini baada ya leo kuanzia next week utaona kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri kwenye eneo letu la mwisho.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.